Mja wake, kwa sababu mimi leo nilikuja na jezi zangu. Mimi ni Baraka Yanga, natengeneza jezi zangu ambazo zimeprinti hatuchezi ng'o, naziuza kwa mashabiki wa Young Africans kuonesha msisitizo kwamba sisi hatujaridhishwa na matendo yanayoendelea kwa bodi ya ligi na TFF. Tukasema hatuchezi ng'o, kushinikiza kwamba tunataka watupishe, watu wachie mpira wetu. Hizo t-shirt nimekatazwa kuingia nazo uwanjani kuziuza. Hata niliovaa nimevuliwa, mwisho wa siku nimeziacha. Nimeingia hasara ya t-shirt 100. T-shirt moja ni 20,000. T-shirt 100 ni shilingi ngapi? Milioni 2 hiyo ambayo nilitegemea niipate uwanjani leo niuze t-shirt. Sasa mechi imeisha, nimebaki na t-shirt, naziuza wapi? TFF leo wamenionea na bodi ya ligi wamenionea, wamenihujumu. Mimi kama kijana wa Kitanzania ambaye nimekosa ajira, nimeamua kujiajiri na nimeamua kuipambania Young Africans. Leo hii ajira yangu kuuza jezi au tisheti ambazo zimeandikwa hatuchezi ng'o, leo zimekataliwa. Hili naomba mama, naomba likufikie. Tumeonelewa. Mimi Baraka Yanga nimeonelewa. Kilichofanyika sijakipenda kabisa, lakini pia naomba nitume salamu. Sisi ni Watanzania, tunaipenda nchi yetu, tunapenda maendeleo ya mpira, tunapenda kuona mpira wetu unakuwa. Tukiona kitu ambacho hakiko sawa lazima tukikemee. Kwa nini mnakataa kukosolewa? Kwa nini mnakataa kuambiwa ukweli? Je, hiki kiwanja tunachokishuhudia leo ni kiwanja chenye thamani ya marekebisho ya bilioni 15?
Eh?
Tuweni wa kweli. Mimi nauliza tu, hiki kiwanja ambacho kumejaa tope, CCM Mkwakwani kimejaa tope, na pia rangi za chaki zimepakwa tukiwa uwanjani tunashuhudia.
CCM Mkwakwani.
Je, kina marekebisho ya bilioni 15?
Kwa ulikalia rangi?
Huu ni uongo.
Ulikalia rangi?
Nimekalia rangi na imechuchafua. Wachezaji wetu wamepigwa na kokoto. Kiwanja unakiweka kokoto za changarawe nje, mchezaji akislide kule, kwa sababu pichi inapoishia ni karibu kabisa na kokoto, maana yake wachezaji waumie, wafe. Huu ni uongo. Mama Samia Suluhu Hassan, tunakuomba wanayanga, tunapolilia kitu tunamaanisha. Sisi sio kama ni wapiga kelele, tunataka kulikomboa soka letu.
Mnalilia nini sasa kwa mama? Kwa mama mnalilia nini?
Tunalilia kwa mama, tunaomba bodi ya